Waziri wa Afya Aden Duale ametangaza wizara ya afya itaanza kuhesabu upya wahudumu wa afya wa UHC. Hii ni baada ya mwenyekiti wa baraza la magavana Muthomi Njuki kutangaza kuwa kuna wahudumu hewa wapatao 3,000 humu nchini. Akizungumza katika ziara ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta, Duale amesema mashine ya radiotherapy ya linear accelerator itaanza kufanya kazi hivi karibuni ili kupunguza mahitaji ya huduma hizo kwa wagonjwa. Helena Aura anaarifu.
Huku mgomo wa wahudumu wa afya chini ya UHC ukiendelea, Wizara ya Afya na serikali za kaunti zimesema hazitaendelea kudanganywa, kwani wamebaini kuna wahudumu hewa zaidi ya 3,000.
The governor of Tharaka Nithi said 3,000. You should ask him where he got the 3,000. But that one thing I agree with him is that the numbers are not tallying.
Japo kuwa Duale hajakubaliana na idadi hiyo, amesisitiza mishahara ya wahudumu hao bado itapelekwa kwa serikali za kaunti. Huku vuta ni kuvuta ikiendelea katika sekta ya afya, Waziri wa Afya Aden Duale amesisitiza kuwa atahakikisha ameziba nyufa zote ili kuhakikisha hakuna ufisadi.
It is part of the cleanup I'm doing in Afya House. So give me a minute. The moment we found out how much we were losing, the men and women who were at Afya House then will pay for that money.
Zaidi Wakenya wanaougua saratani bado wataendelea kuteseka, kwani hospitali ya Kenyatta inasubiri mashine ya linear accelerator kutengenezwa inayosaidia na radiotherapy.
At least two machines will be available either through our partners or through the budget that he's going to read on the 12th.
Kwa upande mwingine, Daktari Mwasi Mwangangi amewahakikishia Wakenya watapata huduma mwafaka chini ya SHA, huku akiwa ameteuliwa kama afisa mkuu mtendaji. Helen Aura, NTV.